Nafasi hii ili na mimi nipate fursa ya kuweza kuchangia hoja ya kamati yetu ya Bunge ya kudumu, kamati yetu ya kanuni ya Bunge. Mheshimiwa Spika, asubuhi ya leo mchango wangu utajikita katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni eneo la mavazi na eneo la pili itakuwa ni ile kanuni inayohusu masuala ya taarifa wakati mjadala hapa bungeni unaendelea. Nikianzia na mavazi, kwanza na mimi niungane na wachangiaji ambao wanaamini katika mavazi ya kimila. Na niseme tu kwamba ni vizuri sasa kanuni hizi zikaweka wazi kwamba haya mavazi ya kimila yawe yanaratibiwa kwa namna ipi, kiasi ambacho isiathiri masuala ya mila husika, lakini pia isiathiri mila za kinchi, lakini pia isiathiri taratibu za uendeshaji wa bunge letu hapa bungeni. Kwa mfano, mavazi maarufu ya kimila katika nchi yetu ni ya ndugu zangu wa Masai, kaka yangu Ole Sendeka pale. Ni mavazi ambayo Watanzania wengi tumeyaamini na kuyakubali kwamba ni sehemu ya mavazi yetu ya kimila. Ifikie mahala bunge letu lio linatambua mavazi kama haya, na mbunge akivaa mavazi kama haya akija bungeni iwe ni sehemu ya mavazi rasmi yanayotambulika, ili mradi tu kwamba yasiendane na vile vikorombwezo, nitumie lugha hii, ambavyo.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Na Mheshimiwa mbunge ana hoja kwenye hiyo taarifa ambayo unataka kumpa, anataka kusema kwenye kanuni. Haya, Mheshimiwa Kasinge, kuna taarifa nyingine kutoka kwa Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kuendelea tu na umakini wako wa kutuona. Na mimi nataka kumpa mbunge makini Mheshimiwa Kasinge taarifa kidogo kuhusu mavazi haya yanayotambulisha asili yetu. Mheshimiwa Spika, ni jambo la busara sana pale ambapo si tu wageni waendelee kuruhusiwa kuja ndani ya bunge wakiwa wamevaa mavazi ya asili, na hasa haya ambayo wenzetu mpaka kwenye mashirika ya UN wameyakubali mavazi kama haya ya Wamasai na wengine, lakini pia hata ikiwezekana ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano siku moja moja mnaweza mkaturuhusu tukaingia katika mavazi ya asili katika siku moja ndani ya siku za tano za kazi tuingie na mavazi ya asili.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika, nitaka taarifa tu.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Musukuma, naomba uketi kidogo kwa sababu yule alikuwa anatoa taarifa, Mheshimiwa Ole Sendeka anatoa taarifa kwa Mheshimiwa Kasinge. Sasa naona na wewe umesimama kumpa yeye taarifa. Sasa ngoja Mheshimiwa tumalize taarifa kwanza aliyokuwa anapewa Mheshimiwa Kasinge. Mheshimiwa Kasinge, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Spika, taarifa hii ninaipokea na nikihitimisha eneo dogo hilo la mchango wangu ni kwamba ili mradi tu kwamba mavazi haya yawe yanaratibiwa katika namna ambayo haitaathiri masuala mengine. Kwa mfano,
Taarifa.
Mheshimiwa Kasinge, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Musukuma.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja ya mjumbe, lakini wasiwasi wangu kwamba mavazi yetu ya mila mengine yana attachment mpaka kuwe na kitu fulani ndio likamilike, kama la ndugu yangu Sendeka mpaka na kisu. Sasa itakuwaje?
Mheshimiwa Kasinge, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, ninaipokea taarifa hii na ndio nilikuwa nataka nihitimishe hivyo kwamba ili mradi tu kwamba mavazi haya yasiendane na vingine vinavyoongeza katika vazi hilo ambavyo pengine kitaratibu zetu za kiusalama haikubaliki. Kwa mfano, kuwa na kisu au sime au hata rungu, nadhani kidogo inakuwa si sawa sana. Mheshimiwa Spika, katika eneo hilo la mavazi nizungumzie pia mavazi ambayo wabunge wanapaswa kuvaa wanapokuwa katika shughuli zetu za kamati. Kumekuwa na tofauti kidogo kwamba tunapokuwa katika mijadala kwenye jengo hili hapa kwenye huu ukumbi, mavazi ambayo tunavaa ni haya kwa asilimia kubwa, labda kwa wanaume ni suti za namna mbalimbali na kwa kina mama ni mavazi nadhifu. Lakini tunapokuwa kwenye shughuli za kamati imekuwa ni tofauti kidogo kwamba kwa kina baba swala la suti halijawekewa mkazo, badala yake imezungumzwa mavazi nadhifu. Sasa hofu yangu na pia kwa mujibu wa uzoefu uliopo Mheshimiwa Spika ni kwamba Kwenye kamati inatokea baadhi ya wabunge wanavaa yale ambayo katika haiba ya kibunge kidogo mimi kwa maoni yangu naona si sawa, kama vile mtu anavaa labda jinzi, anavaa t-shirt, anavaa kidogo naona si sawa. Nilikuwa ninashauri kwamba kwa nini mavazi ya wabunge katika kamati.
Taarifa.
Haya. Mheshimiwa Kasinge, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Mheshimiwa Spika, ninampa kaka yangu anachangia vizuri sana kwamba wakati wa shughuli za kamati kuna swala la ukaguzi wa miradi. Sasa ukitaka kwenye kamati tuende tukakague miradi tumevaa suti, nadhani pia haitapendeza. Ni vizuri ikawa tu mavazi nadhifu ambayo yanatunza heshima ya bunge, lakini isiwe sasa tuende na tai tunaenda kukagua maboma jamani.
Mheshimiwa Kasinge, unapokea taarifa hiyo?
Ninaipokea taarifa hii katika misingi tu kwamba kamati zimegawanyika katika maeneo makubwa mawili. Kuna kamati za kukaa mezani na tuna wageni ambao tunawaita wataalamu wa serikali. Sasa inapotokea katika mazingira ya shughuli za mezani za kamati, alafu mbunge huko na t-shirt, afisa wa serikali amevaa suti nadhifu, kidogo naona inapunguza hadhi ya ubunge. Lakini kwa taratibu zile sasa za ukaguzi wa miradi, hilo ni jambo ambalo halina shaka sana, japo kwamba sita entertain sana kusema watu wavae jinzi kwenye ukaguzi wa miradi, ibaki tu kwamba wavae mavazi nadhifu ambayo hata mtu wa kawaida akimuona anajua huyu ni mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, eneo langu la pili la mchango wangu ni eneo la kanuni ile inayohusiana na taarifa. Msingi wa kipengele hiki cha taarifa, Mheshimiwa Spika, ni ama kuongeza thamani au mchango kwa mchangiaji ambaye anaendelea kuchangia. Kwa mfano ambao umetokea hivi, hivi, hivi punde, mchango ambao nilikuwa ninachangia mimi, Mheshimiwa Ole Sendeka akawa ameongeza thamani, Mheshimiwa Saashisha ameongeza thamani, Mheshimiwa Msukuma ameongeza thamani. Hii ni maana halisi ya taarifa katika uchangiaji. Lakini eneo la pili ya mantiki ya taarifa ni pale ambapo pengine mbunge hana uelewa wa kutosha na kile ambacho anakizungumza au anakusudia kupotosha kwa kujua au kwa kutojua. Na kwa maana hiyo sasa taarifa inatolewa ili kunyoosha kile ambacho pengine kingepotoshwa, badala yake ukweli ukoje. Sasa kama tutajikita katika maeneo hayo mawili, kwa maana ya kuongeza thamani ya mchango au kukosoa au kurekebisha, nadhani eneo la taarifa hili halina shida yoyote. Lakini sasa practice iliyopo, Mheshimiwa Spika, ni kwamba baadhi ya wabunge wamekuwa wakitoa taarifa kana kwamba anapata na yeye forum ya kuchangia yale ambayo anadhani achangie. Hapo ndipo ambapo mimi binafsi, Mheshimiwa Spika, ninaona dhana ya taarifa kidogo tunaipotosha. Na kwa maana hiyo, kama tutajikita katika maeneo yetu yale ya kuongeza thamani ya mchango au kurekebisha kile ambacho kinapotoshwa, mimi sioni sababu ya muda wa mzungumzaji kuongezwa, utabaki ule ule kwa sababu itakuwa inaongeza sehemu ya mchango wake. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha na naomba pia kuunga mkono hoja ya kamati yetu.
Mheshimiwa Dr. Hamisi.